Kama nilivyoeleza awali kwamba tangu nilivyoingia Yanga, si ndio? Nilikuwa napitia tu magumu, lakini hukuwahi kuona mimi nimevunja mkataba au nimefanya chochote kibaya. Umenifahamu? Lakini mkataba huu tangu naingia mkataba huu mpya ndio umekuwa manyanyaso alipoanza. Si umenifahamu vizuri eh?
Ongeza sauti tukusikie.
Hata sign fee yangu imekuwa shida ambayo mkataba nilioingia. Mshahara wangu unapewa lakini unapewa na kusimbuliwa. Naambiwa unauza mechi. Si umenifahamu? Sio mechi. Mimi nishalia uwanjani, nadhani nyote mnajua. Nishalia uwanja, nishatoa chozi, lakini watu hawajui mimi nilikuwa nalilia nini. Lakini kiongozi anakutukana kama uwezi utarudi kucheza mpira, utarudi Pemba huko. Usilete matusi anakutukana. Lakini nikaendelea kuvumilia. Umeona? Lakini sasa nikimwadisia familia au nikaa na familia nikiwaambia, wananiambia vumilia. Nawaambia mimi ndio ninapitia mashida ya huku, nyie hamjui. Kila siku zikenda, bi mkubwa akaja Dar es Salaam. Bi mkubwa wakamweka pale Salamanda kuanzia asubuhi sijui mpaka saa jioni. Alafu pale wanamchukua pale wanampeleka, wanamleta tena Avic Town. Hivi mamako angekuwa anafanywa kama hivyo, wewe ungejisikiaje? Na haitoshi, bado wanamtukana. Wanampa maneno mabovu, wanampa kejeli. Alafu mtu kwa sababu kapewa tu macho matatu, anakaa na wananchi, anawaaminisha wananchi kwamba mimi mbaya. Alafu mamangu anamtukana. Mamangu anamuita mimi andazi. Mamangu ndio msimamizi wangu, anamuita mimi andazi. Je, hii angekuwa mamake anatukanwa, angejisikiaje? Angekuwa mamake anatukana kama vile angejisikiaje? Na uchungu wa mama nyote mnaujua. Sawa, mimi nitese, lakini usifike kwa pepo yangu, ile pepo yangu mimi. Si umeelewa? Haiwezekani mimi pepo yangu muitukane. Alafu huyo huyo rais anawatuma watu wamtukane mama yangu mimi. Anawaaminisha watu mimi mbaya.